Unajua kwenye propaganda, ndugu mwandishi wa habari, ni nyingi sana, na kwenye siasa kuna mambo mengi sana. Silinde huyu anayesemwa leo huyu, Silinde anayesemwa leo, mimi nilikuwa katibu wa Momba, alikuwa anakusanya viongozi wote na wanachama, wanakaa sehemu hii moja kwa gharama zake, anachinja ng'ombe, analipa posho 40,000, 30,000, 20,000, na wanarudi wanabaki wanashangilia kuwa mbunge amekuja. Na ndio Momba. Silinde anakwenda, kwanza wanagaa jimbo. Nataka nikujibu unaposema binafsi. Wanagaa jimbo la Momba na Tunduma. Tunduma ilikuwa na 90%. Momba ilikuwa na Chadema 15%. Ushindi wa kwake ule ni nguvu yake ya muonekano wake na watu wanavyomkubali, ndio maana alienda kushinda Momba. Ubinafsi, kwani mtu binafsi anaweza akatoa milioni 5, milioni 15 kwa ajili ya kuwalipa watu nauli? Watu wale wanywe, inawezekana? Hiyo ni ngumu. Yaani ngoja weledi wa mtu, kama labda nirejee na swali lako ili umenipa na mwanga kidogo. Ni sawa sawa kama nikupe mfano. Jimbo la Tunduma kuna watu wamemweka Mheshimiwa Frank Mwakajoka kama maziwa ya kunywa. Yaani wanamnyonya. Ukifikia mahali ukiwa ni kiongozi unataka watu wawili wakunyonye, wakupige, kama niseme tu kama Kaka Isa na Mwakajoka zaidi ya milioni 200, 300 wanampiga. Tunakununua mashamba eka 100 na wanakuta eka ziko 80. Muda wote kunatakiwa shilingi kadhaa, rafiki yangu kalikwenda kakarudi, wanampiga hivyo. Sasa Silinde si ya mtu mmoja, yeye ni public watu. Sio sekta binafsi, anatakiwa kulisha group la watu, sio group la mtu mmoja. Sasa huyo mtu si wa kubeba ukabila. Silinde uwezi kwenye uongozi wako wa awamu ya kwanza ile 2010 hujaisikia Tunduma ukabila. Alipoingia Frank Mwakajoka ukabila Tunduma ulijaa na ulikisiri. Hakuna aliyebaki salama kwenye ukabila. Hili swala litagharimu chama. Chama tukiwaambia wanasema tutalifanyia kazi. Tutalifanyia kazi. Mlijua nyinyi wenyewe waandishi wa habari wengine mnafahamu kwa huu. Nyinyi mnajua taratibu za hapa zilizopo ukabila ulivyoitafuna chama. Chama cha Tunduma ni cha watu watano. Labda watu ni wataje labda ili tuelewane na kila mtu aone kuwa kweli hawa watu ndio chama chao. Chama Tunduma usipomsikiliza Isa, ukamsikiliza Ayubu, ukamsikiliza Stella, ukamsikiliza Osia Kibwana na Mea mbunge watatu. Hao wakisema tumeshinda kesho wanajua ushindi tumeshinda. Lakini kwa madhaifu wanaoyafanya kutufukuza sisi bila kutusikiliza, hii itawagharimu sana. Unaenda kumfukuza mama baba acha, ana watu wangapi? Mama huyu ana watu wangapi? Unamfukuza katibu wa kina mama ambao ni diwani ana Kapungu, ana watu wangapi? Silinde unamfuta wanachama na watu wangapi? Unajua tunasema chama hiki kina, unajua nimezungumza mara ya kwanza kuwa mtu anapofilisika huwa hajitambui. Kwa sababu akiwa anafilisika anasema kesho nitajaza masherufu, yatajaa mpaka juu, unakuta tayari anakwisha. Nitajaza, naenda kufunga mzigo, nikichukua hela huku, nikichukua huku, tayari anakwisha. Ndio chama cha Chadema. Sisi cha kwetu hiki kinaenda kwenye mwelekeo sasa. Mwelekeo wake ni wakufa kabisa. Mnakumbuka kwenye historia za vyama, kuna historia ya vyama. Alikuwa Mlema. Sawa? Mlema alikuwa ni hivi hivi. Usimbezi mtu hata siku moja. Usimbezi hata mtu siku moja. Mimi swali lako nimejibu, labda niulize swali lingine.
Mazingira alikuwa anaruhusu kupunguza imani kwenu kwa kuwa ninyi ni wafuasi wa Silinde, kwa kuwa mu watumishi katika ofisi yake, chini yake. Hamuoni kwamba walikuwa na sababu ya kuwa terminate?
Nashukuru sana. Sisi kuwa wafuasi wa Silinde, si ndio tutafuata mawazo yake. Sisi tunasema chama kwanza, mtu baadaye. Na ukiwa na mfuasi wa Silinde, mimi kwanza itakiwa wote sisi watu wendo. Watu, kwa sababu swala lile kamati kuu iliamua ghafla. Ilivyoamua ghafla, itakiwa kwanza tukae na uongozi wa ngazi za juu uanze kutuweka kisaikolojia ili tukae tujue tunakwenda kwa mtiririko upi. Sasa kwa sababu chama kina weledi, kina viongozi ambao hawajui kusoma na kuandika wala katiba hawaijui, kikaamua kuchukua maamuzi kuwa hawa watu inawezekana wakawa wafuasi wa Mheshimiwa Silinde wakawa wanaratibu uchaguzi wake. Kama mimi wanasema mimi nilikuwa naratibu uchaguzi wa Silinde. Sasa kama wenyewe wanajua wanaweza kawa na wasiwasi na sisi. Chama kinafanyia majukumu ya kwa watu kusikia wasiwasi, sisi tunafuata katiba. Wani hukumu kulingana na makosa yangu.
Wafuate kanuni za katiba zinasema wazi. Sasa hujafuata katiba, unahisi. Huwezi kuendesha taasisi kwa kuhisi. Ukiendesha taasisi kwa kuhisi, ina maana unaua taasisi. Tunaenda kwa mujibu wa katiba. Swali lako mheshimiwa.
Lakini sawa, pamoja na hayo yote, pengine tupate taswira halisi kwa mwenendo huu ambao kama chama kimefikia hatua hii, labda ninyi mnadhani kwamba kwa mazingira haya ya kusubiri muondolewe kwenye chama chenu ndipo sasa muweze kutangaza kwamba mnaweza mkaenda kwenye chama kingine? Unadhani kwamba hiyo pekee inawasafisha ninyi kwa ajili ya kubakia katika chama kingine ama kutokuwa na chama kabisa?
Nashukuru sana mwandishi wa habari kwa sababu kwanza tujafukuzwa. Tumesimamishwa nyadhifa zetu tupishe uchunguzi. Na ndio maana tukasema hivi, hiki chama cha opposition ambacho tupo tunakijenga kwa kutumia gharama ya mfukoni. Na watu wanatuamini huko. Na kututoa nyadhifa tu, tuna watu wanasema hapo mlipokaa wakiwafanya hivyo sawa sawa kama wamewavua nguo. Basi mnalofanya naliwe. Na sisi tukaamua hapana. Hakuna haja ya kukaa kwenye taasisi tunatumia fedha mfukoni wala ruzuku hatupati. Tunatumia fedha mfukoni. Bora tuwaachie, tuangalie 12 zetu, tutaangalia tutakwenda wapi.
Matokeo ya uchunguzi bado hayajawekwa bayana kufuatia kusimamishwa kwenu wanachama kwa muda wakati uchunguzi ukifanyika. Ni nini kinawapa nguvu ya kuweza kuzungumza kwenye vyombo vya habari? Kupitia vyombo vya habari maanake mnazungumza na taifa.
Kwanza mwandishi wa habari, nikwambie, nikujibu kitu kimoja. Kila kitu kina talanta. Kila kitu kina maono. Sisi tuna macho tunaona. Sisi tuna macho tunaona na tunaona chama chetu kimefikia wapi. Na sisi hatuhitaji tufie humo. Haiwezekani, kwa sababu mkianza kufukuzana kufukuzana bila makosa, bila kufuata katiba, jua kuwa mnako kwenda ni kifo. Sasa na mimi nifie huko. Na ndio maana hata taasisi, ukiona taasisi hii na kampuni hii inataka kunifilisi, huwa wanabadilisha kampuni. Kwa hiyo ndio maana nimesema nikae, nisubiri, nitafakari, kwa sababu viongozi wa mkoa na taifa wamechukua maamuzi ambayo mimi kwangu binafsi na wafuasi ambao nilionao, ambao muda wowote mtakuja kuongea nao, watachukua maamuzi yao. Nikasema hapana, bora niachane na hiki chama. Niachane nacho hiki chama kwa sababu nisije nikaja kuingia ambako sehemu sio sahihi. Natumia mali zangu kwa ajili ya kujenga chama. Chama hicho kuna watu wanakiua kwa gharama ndogo. Nimejenga kwa gharama kubwa, bora nikae bila chama. Ila maamuzi ya kutokuwa kukaa bila chama ni maamuzi mafupi, lakini mbeleni huko nitakaa na chama. Kwa sababu mimi ni mwanasiasa, siwezi kukaa bila chama.
Mimi niulize swali langu la mwisho, labda wakati wako wewe ukiwa katika nafasi yako ya kutumikia uongozi wa chama cha Demokrasia na Maendeleo wilaya ya Momba, umefanya vitu gani kwa kifupi sana ambavyo vinaacha legacy kwamba tulikuwa na katibu kwenye jimbo letu ama kwenye wilaya yetu ya Momba?
Nashukuru sana, umeniuliza swali la msingi sana ambayo hata kwenye rekodi yangu sikuiweka kwenye rekodi. CV ya kwangu ya kwanza, kwa sababu jimbo la Momba lilikuwa limetawaliwa na CCM, chama tawala. Niliingia kule kwa kutumia fedha ya mfukoni kwa ajili ya serikali za 2014 kununua vijiji. Yaani unaenda kwenye kijiji unasema mkinipa mwenyekiti huyu, mkinipa mwenyekiti huyu na hapa 500,000. Hii hapa inakaa kwa huyu, kesho ananipa mwenyekiti, nimeshinda uchaguzi. Nikaanza kujenga chama kutoka asilimia 15 mpaka asilimia 80, 75, 60 Momba. Kwa mkono wangu mwenyewe nimejenga na kusaidiana na viongozi wangu, lakini kinara wa Momba ni mimi. Ukisema Momba hujamsema Zamana, umefeli. Ni vitu ambavyo Momba itabaki na nikumbuka. Momba lazima nikumbuke kwa sababu mimi kabla hata mbunge hajatuma hela na uwezo wa kufanya kikao na kuhamasishana na kutoa fedha mfukoni. Hakuna kitongoji ambacho sijaenda kujenga, hakuna kijiji ambacho sijapita. Momba popote wanaposikiliza wananifahamu vizuri, wanamfahamu Zamana, taswira yake ikoje, uongozi wake ukoje. Mimi nitaacha alama kubwa sana kama nina ofisi tumeanzisha.
Kuna ofisi ya chama Kamsamba, kuna uwanja Chitete vya chama. Hivyo ndio taasisi. Niliahidi bati Myunga kwa mikono yangu kutoa. Na hizo sehemu zote nimegusa fedha za mfukoni. Sio taasisi ya kusema kuna chama kimeleta hela yoyote. Fedha ya kwangu mfukoni. Na ndio maana bado nakumbusha, nasema toka uongozi wangu chama taifa kimeleta ruzuku 160,000 mwaka 2017, ndio hiyo niliyoiona. Miaka yote ya uongozi wangu sijaiona hata 200 ya chama. Tunajenga kwa mikono yetu.
Mwisho labda samani, wakati ukizungumzia hilo pia tumeona mheshimiwa mbunge ametumikia tuseme almost sasa miaka 5 kwenye jimbo lake la Momba, lakini bado tunaona vitu vingi ambavyo vilikuwa bado havijafikia kwa kiasi fulani. Nilitaka kufahamu pengine alishindwa kutimiza majukumu yake ipasavyo kutokana na vikwazo alivyovitaja kuwepo ndani ya chama, au ni kwa sababu ya yeye mwenyewe pia hakuwa na ushirikiano katika upande wa serikali ili kuhakikisha kwamba anapata mafanikio kwenye kutekeleza majukumu yake, lakini pia kutekeleza ilani ya uchaguzi ya CCM ya 2015.
Nashukuru sana. Kwanza nitaka niseme tu, Momba haiwezi kumbeza Silinde leo. Kwa sababu kwanza kuna daraja la Kamsamba. Miaka yote lijaitengenezwa, wamepiga kelele mpaka limetengenezwa. Wewe mwandishi wa habari wa ITV unafahamu jimbo la Momba, unalifahamu. Kuna barabara zilikuwa hazipitiki. Barabara sasa hivi zimefunguliwa sehemu zote. Sehemu zote. Kwa hiyo kuna kumbukumbu anapotoka Momba tulikuwa tuna minara ya mawasiliano sehemu zote. Sasa hivi sehemu zote kuna minara ya mawasiliano. Kuna vitu vikubwa ambavyo vimevifanya vya kibunge. Kwa sababu kujenga vyoo, kujenga nani choo cha shule ni kazi ya halmashauri, kazi hizi ndogo. Kuna vitu vya halmashauri vya kubeba yeye. Mimi nilikuwa kama katibu wake, kuna vitu vya msingi tulikuwa kuna kwenda. Hakuna sehemu kwenye mfuko wa jimbo Silinde hajagusa. Ukienda naweza kutaja kata hapa, kata kwa kata, amegusa kila sehemu. Na ndio maana yeye kwenye rekodi ya Momba atabaki rekodi tu. Na mpaka sasa hivi ukisema Momba Silinde, watu wamekufa BP. Upande wa upinzani mpaka sasa hivi napigiwa simu azipungui. Muombe hata kumuomba. Na ndio maana nyinyi ni shahidi. Tripu ya mwenyekiti wa mkoa anasema tungemwomba Silinde angalie huku nyuma alikotoka, amefanya nini, angalie tu nyuma nini. Ile ni kumbembeleza kuwa mkoa unaisha. Ni kumbembeleza kuwa jamani Silinde akitoka hapa tumekwisha mkoa wa Songwe. Hiyo ni ashiria tosha sana.
Na siasa mnapohama ama kutoka kwenye mlengo wa chama fulani, mnajipa muda wa kutafakari, lakini mwisho wa siku asilimia kubwa tunaona wengi wakienda kwenye chama tawala. Hali ikoje kwenu ninyi, lakini pia na mheshimiwa mbunge Silinde?
Nashukuru sana mwandishi wa habari. Unajua ukiwa mwanasiasa lazima usome katiba za kisiasa, katiba za vyama vyote. Na wakiona watu wanakimbia Chama cha Mapinduzi, labda wamesoma katiba imewafurahisha. Ukiona unakwenda kule, unakwenda kusoma, umesoma katiba, imeona hii katiba wanaweza kaendana nayo. Na mimi mara kwanza nilisoma Chadema na katiba yao ikawa nzuri, nikasema niende Chadema. Mimi niseme tu, sisi tukienda CCM sio kosa. Kwenda chama chochote sio kosa. Ni mlengo wa kwangu na binafsi nimeona taswira ya katiba ya Chama cha Mapinduzi kinafaa. Taswira ya chama cha Kafu kinafaa. TLP inafaa. Kwa hiyo ni muda tu wa maamuzi, kwa sababu huwezi kuchukua maamuzi kitu kikija ghafla unautoe maamuzi hapo hapo. Kwa hiyo ni muda wa kufikiria kwanza. Nijue wapi na kwenda.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.